Safi kabisa. Asifiwe Yesu, mtu wa Mungu. Praise Lord popote pale ulipo ndani na nje ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mimi nipo salama kabisa, natumai pia wewe upo salama kabisa, sambamba kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa nataka tuje direct kuhusiana na swala letu zima ambalo limetuleta hapa mimi na wewe, kwamba nataka nikunyoshee maelezo kidogo, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu, au sio bwana? Mambo yamekuwa mengi sana, as you know guys, mimi na wewe tunajua kwamba jana tu ndo tumetoka kumalizana na swala zima la wapi, Tana River, na usio bwana, kwenye ile food program. Sasa hivi leo tunavyozungumza ni kwamba baba yetu wa kiroho ambaye ni Pastor Ezekiel Odero amesema kwamba tunaanzisha charity nyingine, wakati kama umefuatilia World Evangelism TV asubuhi kidogo, wakati anarudisha shukrani, au sio bwana, kuna swala ambalo amelizungumza pale kwamba sasa hivi bwana, inafaa tumemalizana na Tana River, so tunafaa tuende wapi? Tuende Hanang. Hanang ni maeneo ya Tanzania, au sio bwana? Na ikumbuka hapa mambo ni mengi, eh? Mambo ni mengi, naomba nisikize vizuri, mambo ni mengi. Tumemalizana na Tana River, sasa hivi tunafanya mpango mzima wa kwenda Hanang. After kumaliza Hanang tutarudi tena tuende Garissa. After kumaliza Garissa tutarudi sasa ndo tuende ile crusade yetu ya Kitengela Crusade na Grand Church Opening, au sio? Nafikiri mpaka hapo tupo pamoja. Sasa labda nataka nieleweshe kidogo wale ambao hawajui Hanang ama Hanang iko vipi, kwamba Hanang pale ni maeneo fulani hivi ya Tanzania, unaweza pitia Namanga boda hivi ya kwenda Arusha, then unafika Arusha mjini, then unachukua barabara ya kwenda Dodoma, ambapo Dodoma unapita Manyara. So Hanang ipo mkoa wa Manyara, au sio bwana? So unatoka Arusha then unaenda Manyara, yani Hanang haiko mbali sana na mahali fulani hivi panaitwa Katesh. Even you can Google and do your research mwenyewe, au sio bwana? Sasa pale Hanang tunaenda kufanya hivi kwamba pale pastor, according to pastor mwenyewe, Pastor Ezekiel Odero mwenyewe, baba yetu wa kiroho, amesema hivi kwamba inafaa tuchangishe mchango mwingine tena ambao bado ameuzungumza sasa hivi na atakuja kuuzungumza jioni tena. Usikae mbali sana na chaneli zako mwenyewe, utaona update tu vile zinaenda, au sio bwana? Sasa Hanang pale tunaenda kufanya hivi, tunaenda pale kuwanunulia mabati, then tunaenda kuwanunulia misumari, yani in short kuwanunulia zile goods zote ambazo zinatengeneza, zina build nyumba, zinatengeneza nyumba, manake wale pia ni wenzetu na pale ni home pia, na walikumbwa na mafuriko kama vile Tana River, unaona bwana, wakati wa huo El Nino, unaona bwana, hata rais wao Madam Samia, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa huko sana na vyombo vya habari mbalimbali. I think mimi najua wewe pia habari hizo umezipata vizuri, unaona bwana. So tuna plani kwenda Hanang. After Hanang tumalize tena tuje turudi tuende tena Garissa. Unaona bwana. Kwa hivyo mambo ni mengi huu mwaka, mambo ni mengi. Kufika 2024 ndio tende zetu crusade letu la wapi? La hapa maeneo fulani vya Kitengela, na ufai kukosa hiyo crusade, mtu wa Mungu. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kwamba haya matukio yote haya ambayo pasta anayafanya, haya matukio yote ni matukio ambayo yanagusa mtu wa kawaida kabisa, Mkenya wa kawaida kabisa, ambaye ni wewe hapo na mimi hapa na ndugu yako kule na dada zako na pengine wote pale duniani, kwa sababu ilifikia mahali baba yetu wa kiroho akasema kwamba hatuwezi sema tunasaidia Kenya peke yake, au sio bwana, ili hali ndugu zetu wa Tanzania ambapo hata tukiwa nao kwenye meza ya Bwana unakuwaga wengi kichizi, unaona bwana, kwamba wao wakose kufanyeje, wakose kusaidika, unaona bwana, so utakuwa haufanyi poa kabisa. Kwa hivyo akaona kama vipi atasaidia kule Tanzania na atasaidia pia Kenya vile vile ikiwezekana, na ikiwezekana pia ataenda world, hata duniani kama inawezekana, au sio bwana, mtu wa Mungu. Sasa hapa nataka unielewe kitu kimoja, au sio bwana? Uelewe nini? Kwamba uelewe baada ya kumaliza Hanang, tukishatoka Hanang tutarudi tena. Kwa hivyo mambo ni mengi, mambo ni mengi sana ambayo tunaweza kuyafanya ama ambayo tutaweza kuyafanya, mtu wa Mungu. Sasa nataka nikuachie assignment bwana, nataka nikuachie assignment, hata isikuwe tu labda ni mimi peke yangu ndio huwa na jaji ama nataka kufahamu zaidi kuhusiana na mambo kama hayo, nataka tu nikuachie. Very simple. My assignment is very simple sana, au sio bwana? Nataka wewe mwenyewe uniambieje hivi, tokea wawe watumishi wengi wa Mungu hapa, especially hapa hivi kwenye nchi yetu hapa, especially hapa Kenya, umeshawahi kusikia au labda kuona mtumishi wa Mungu Yoyote yule amefanya misaada hivyo, na pia okay, inawezekana mtu anaweza kuwa kafanya msaada au sio, labda kwenye kijiji chake au labda kwenye watu wake wale ambao wanawafahamu, lakini je, ame cross border, amevuka border kweli? Yaani kujitolea tu ile na moyo mmoja, ile direct na moyo mmoja, bila kushurutishwa na mtu, bila kulazimishwa, bila kufanya nini, unaona. Na nataka niwakumbushe kidogo kwamba baba yetu wa kiroho amesema kwamba misaada anayotoa, na nukuu, misaada anayotoa sio yeye, ni mimi na wewe. Yaani yeye yuko pale tu kama kupresent, lakini hata kama ni mimi na wewe ndio tunachangia pesa, then ni moyo wake, kwa sababu pesa zinaenda kwake na zinaenda kwenye akaunti zake na kwenye ministry yake, au si? Kwa hivyo yeye mwenyewe ndo ana maamuzi ya kusemaje, je, naweza tumia hii pesa kwa namna hii ama kwa namna hii, au si bwana? Lakini sasa yeye baba yetu wa kiroho pesa yake anaitumia kwa namna ile. Ndio nataka nikuulize sasa, hatupingi baba yetu vile Pastor Ezekiel amesema kwamba pesa sio yeye anatoa, ni watu. Hatupingi, tunakubali kwa sababu hata mimi mwenyewe natoa, wewe pia unatoa, yule kule anatoa na wengineo. Lakini je, matumizi yanavyotumiwa zile pesa? Na ndo nakuuliza sasa, kuna mtu mwingine ushawahi kumwona mchungaji mwingine anatumia pesa kwa namna hiyo, ama wale wewe unaojua ni wale wa kuvutia kwao, wa kuvutia matumbo yao, wanataka kuwa building mambo yao nini fresh nini kila kitu, lakini kwenye kutoa mpaka wasukumwe, mpaka wafanyiwe nini, mpaka iwe nini, mambo mengi tu ambayo hayaeleweki kabisa. Unaona? Kwa hivyo nataka hii ifikie mapasta wote kwamba hili ni fundisho, hii iwe fundisho. Yani tunahitaji watumishi kama Pastor Ezekiel, kama wengi sana, wengi sana. At least hata kwanza hapa Kenya tungepata kama 10 kwanza wa roho kama yake wa namna hiyo, tungekuwa mbali sana yani, sio kiuchumi, kiimani, kivyo vyote vile. Unaona? Haiwezekani yani, mtu wa Mungu, mimi sijui kama unanifeel vile mimi na feel hii kitu. I don't know why, I don't know you, but utaniambia kwenye comment hapa. Did you feel like me vile na feel hii kitu? Kwa sababu hii kitu mimi naifeel kabisa, ni rohoni kabisa, kwa sababu haiwezekani umalizane na county utoe pesa sawa, hata kama sio zako, lakini tumezituma sisi, zimeshaingia kwenye ministry yako, kwa hivyo wewe ndio unazicontrol, uzitoe zisaidie watu, alafu baada ya hapo uende tena nchi nyingine, nchi nyingine jirani, alafu baada ya kumaliza na nchi nyingine jirani still utarudi tena uende another county. Na ikumbuka Pastor Ezekiel, hizi mambo za ku buy food na nini kila kitu hajaanza leo ama jana, alishatoa Turkana, alishafanya huko wapi Pokot nini, I think mnakumbuka watu wa Mungu. So bwana, mimi leo sina mengi sana, nataka tu ni wa alert kidogo kuhusiana na hilo swala kwamba ikumbuke kwamba sasa leo jioni tunaendelea. Actually hata sio leo, vile tu asubuhi ameanza kupea shukrani na nini na kila kitu, watu walikuwa wanachangia pale, na nitakuwekea video chini hapo, utaona watu walikuwa wanachangia live kabisa pale nini, na still jioni atakuwa na ka short time tena na nyinyi akiwaelezea kwa undani zaidi. Unaona bwana. Kwa hivyo mjue baada ya hapo next tunaenda Hanang Tanzania, then after Hanang Tanzania ndio turudi Garissa, then tumalize hiyo chapter. Unaona bwana. Na kumbuka Hanang kule ni nimekuambia ni maeneo ya Arusha, lakini sio Arusha, tunakuwa unapita Arusha then mbele kidogo kama unaelekea maeneo ya Singida, Dodoma, Katesh. Hanang iko nyuma hapo kidogo. Kwa hivyo iko katika mkoa wa Manyara. Kwa hivyo ni kipande kirefu babu, ni mbali, lakini Mungu kama atatuwezesha, amba Mungu mimi aniwezeshe, tunaweza travel, lakini hiyo sasa tunamwachia Mungu yeye mwenyewe pia atujaji. So mtu wa Mungu, mimi asante sana kwa muda wako, kwa kunisikiza. Cha msingi subscribe, manake kama usipo subscribe watu usipata nguvu ya kuendelea kufanya makubwa kabisa, kuonesha dunia kitu ambacho Pastor Ezekiel anakifanya na wale watumishi wengine wote, as long as kinagusa maisha ya mwananchi wa kawaida, especially Christianity tunafunua sisi. Unaona bwana. So asante sana kwa muda wako, subscribe kama bado, tuendelee tu ku keep kutulia hapo hapo bibo, manake nikwambia more update still zitakuwa zinakuja kuhusiana na Odero, kuhusiana na Christianity, habari yote ile, as long as ni ya Kikristo, as long as inaweza mjenga mtu, inaweza mjenga mtu kiimani, popote pale ndani na nje ya Kenya, utaipata hapo Bibo Official 6. Asante sana kwa muda wako. God bless you. Merry Christmas and Happy New Year, mtu wa Mungu. Asante sana. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Thank you.